Said bin Kazumari. Nimewahi kucheza mpira, najua maumivu ya mpira, na kuna wakati mpira wa nchi hii mimi naujua vizuri. Nimecheza, nimeshiriki kucheza kwa muda mrefu kidogo kwa level nilocheza. Nimeongoza, kwanza nimejifundisha mpira kwa maana ya administration, nimejifundisha kwa level ya coaching mpaka kufika lesson B ya CAF, and I hope kuendelea kusoma mpira, lakini nimefanya hizo kazi za administration. Nimekuwa kiongozi wa Azam FC misimu minne na zaidi, nimekuwa kiongozi wa shirikisho, najua mambo mengi tena, nako ni miaka 4 plus, najua mambo mengi ya mpira wa nchi hii. Huwezi kunidanganya kirahisi, huwezi. Najua mimi ambayo watu wengine wengi tu ambao nawaona kwenye mpira hawayajui. Mambo mengi mimi nayajua. Najua nime experience kiwa mchezaji, nikiwa kiongozi, nayajua. Utapata tabu sana na mimi kwa sababu mara chache sana kuwapata watu wa aina yangu. Kwenye mpira wa nchi hii ni either uwe Simba au uwe Young Africa. Ukimpata mtu ambaye jambo la Simba likiwa baya analisema kama lilivyo na jambo la Yanga likiwa baya analisema kama lilivyo, utawapata wachache. Na kwa nchi yetu Simba wakifanya vibaya ukiwaambia we ni Yanga, na Yanga wakifanya vibaya ukiwaambia we ni Simba. Na kwa sababu tuna jamii ya watu wanaotumikishwa wengi kwa kulipwalipwa visenti, wanaamini kwamba kila anayesema ukweli huyo analipwa pesa. Ni mazoea tu ya watu kwamba kuna watu wanapenda kwenda kulipwalipwa vipesa pesa, kwa hiyo hawawezi kuishi kwa kutumia mishahara yao, hawawezi kuishi kwa kile wanachokipata kwa kufanya kazi ambayo ni halali. Watu wanazoea bob mash, bob mash nyingi. Wakimwona mtu anaishi kihalali na anayasema mambo kama yalivyo, huwa wanasawajika kidogo, huyu vipi huyu? Basi huyu atakuwa anapewa hela, huyu atakuwa anafanya hivi. Mimi kama yupo ambaye amewahi kunipa hela ili nifanye jambo fulani, niandike au niliseme jambo fulani, atoke. Hakuna aliyewahi kunipa pesa kwa maana ya mimi nitumikie jambo fulani, na hatokutokea na haitokuja kutokea. Mimi ni mtu tofauti na watu wanavyonichukulia na misimamo yangu. I'm a human being na mapungufu kama walivyo binadamu wengine, lakini inapobidi kwenye kitu ninachokiamini nitakisimamia. Nitakuambia bwana, hiki sicho chenyewe, ni hiki hapa. As long as huo ndo ukweli, nitasimama hapo. Wewe utahangaika, utasema maneno yako, utamaliza. Almradi umekosea na utaratibu ndo huo, kwamba kitaratibu, kikanuni, kitaratibu zilizopo, sheria na nini, umekosea. I'll never hesitate kukuambia bana, wewe umekosea. Sasa sijali wewe nani, si umekosea? Hili jambo litaki hivi, linataka hivi, wewe umekosea. Leo watu wanazungumza sana, wao wanaozungumza, lakini mimi nishai kupewa majina yote and I don't care as long as sivunji utaratibu, yani siharibu reputation yako, sifanyi defamation yoyote. Sawa, ni kwamba mimi nasimama kwenye utaratibu tu. Kwenye jambo hili utaratibu ni huu. Sasa hili lina interest na wewe, linakukera, that is you. Lakini ukweli ukoje? Ukweli ni huu. Sawa. Sasa ukweli unaweza ukawa mchungu kwako, lakini mtamu kwa mtu mwingine. It's like a news. So there is no good news, kwa sababu nzuri kwako, mbaya kwa mtu mwingine, na mbaya kwake, nzuri kwako. Kwanza kusema this very good news, lakini hiyo ni mbaya kwa mtu mwingine, kwa sababu yeye ana interest yake kwenye hiyo news. Kwa kwangu mimi, ukweli utabaki kwa ukweli, no matter what. We kwako unaku affect au unakusaidia, nitausema kama ulivyo, na huo ndio umekuwa msimamo wangu. Hayuko kiongozi wa timu yoyote, hayupo aje with the evidence aseme bwana, wewe niliwahi kukupa hela useme jambo hili, ushahidi huu. Hayupo, hayupo na hatotokea, lakini wame attempt, na huwa anasema tu kwamba no, I don't do it.
Mimi hizo temptations nilikuwa nazipata tangu nacheza mpira. Mpira wa nchi watu wananunuliwa. And I was playing na watu wanajaribu kukufuata. And I was just saying no, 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 no. Twende tukakutane kiwanjani. Kwa hiyo leo pia wasionijua wata attempt. Wanaonijua wataambiwa ah, huyo mwezi. Huyo hicho kitu hawezi kufanya. Utakosea we ndugu yangu, utakwambia sawa we ndugu yangu umekosea. That's it. Na kwa sababu mpira nimeutumikia, mimi nimetolea jasho, nimevunjika mguu mimi kwa sababu ya kucheza mpira. Nimecheza mpira, nimevunja mguu. Nimecheza mpira umeumia goti, umecheza mpira umechanika hapo, ukiangalia hapa kuna sehemu somewhere nimeshona nyuzi karibia 7. Sio mpira. Somebody is just coming from nowhere. Hajawahi hata hajaumia, hata hajui maumivu ya mpira. Anakuja tu leo, kesho yuko mtu fulani, oh bana huyu sijui nini nini. Ah, come on. Sio. Mimi nafanya kitu ambacho kila nilicho nacho mimi, kila mimi hapo nilikotoka mpaka nilipo because of football. Sawa? Nimesoma yes, lakini mimi nimekuwa jemedali. Watu wananijua leo, lakini watu wananijua tangu niko sekondari huko nasoma. Mimi nimechaguliwa national team kwa mara ya kwanza nikiwa form 6. Ni history kwenye nchi hii. Sio? Sasa leo wewe unanijua leo, lakini watu wananijua huko. Kama nilikuwa nacheza mpaka nikiwa form 6 naitwa national team. Tena ya wakubwa, sio ya watoto. Sio? Kwa hiyo hicho sio kitu kidogo. Leo wewe unanijua, kimi nimecheza mpira. Mimi katika vitu ambavyo najivunia kwenye maisha yangu ya mpira ni kumfunga moja kati ya magolikipa bora kabisa mimi kuona, na kila ukimuuliza mtu anasema is one of the best, Mohamed Mwameja. By then unamfunga Mwameja. Yaani wewe ulali, oh, leo umemfunga Mwameja.
Ilikuwa wapi hiyo?
Na watu wanajua kwamba jemedari yule aliyomfunga Mwameja. So I was star tangu siku hizo huko kwetu Lindi. Na nchi ikanijua kwamba kuna mtu anaitwa Jemedari Saidi yuko Lindi anacheza mpira Kariakoo. Sawa? So mimi sio leo eti kwa sababu ya social media. No, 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 no. Sawa, sio leo kwa sababu nafanya kazi EFM, no. Watu wanajua kwenye mpira siku nyingi. Hizo ndio history. Mimi nimecheza mpira, yani naitwa national team nikiwa form 6. Hicho mimi sio kitu cha kujivunia.
Ni kitu ambacho ni cha
Yes, kwa hiyo na watu walikuwa wananijua huko. Huko leo angekuwepo hapa Mwalimu Kinanda angekuambia ndio aliniita mimi national team kwa mara ya kwanza. Marehemu Mwalimu Zakaria Kinanda. Nakuja pale FAT nimeitwa national team. Mdogo kabisa. Unaenda kukaa na watu pale unaogopa. Lakini I was a national team player.
Kipindi unacheza mpira ulishawahi kufikiria kwamba kuna siku utakuja kucheza katika timu hizi kubwa tatu kwa maana ya Azam, Simba ama Young Africa?
Wakati nacheza mimi hakukuwa na Azam. Azam timu mwaka 2008 hakukuwa na Azam. Timu zote hizi kubwa zilizokuwepo mbili, Simba na Yanga, zote nyakati tofauti tofauti nimekwenda kuongea na viongozi wao wakinitaka niingie kwenye timu zao. Lakini tulikuwa tunashindana kwenye maslahi tu. Mimi kwa kidogo nimepevuka kwenye mambo ya elimu. Nilikuwa ukizungumza na mimi tuzungumze kuhusu pesa ambazo mimi nadhani kwa muda nilotumia huko na wazazi wangu walihangaika na mimi kwenye mambo ya shule na nini, then hiki kiwango kizuri, hiki sio kiwango kizuri. Nipe hiki nije. Sikuwa na mapenzi kwamba oh wewe sijui bwana hii Yanga sijui nini. No, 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 no. Mpira kuna kuvunjika, kuna nini, haya ni maisha, sio mapenzi. Hapa tuko kazini. Kazi na mapenzi ni vitu tofauti. Nimeshakwenda mimi Simba twice, nimeshakwenda Young Africa twice, na viongozi wapo. Wanajua. Wananiita tuna discuss nini bwana nini, naomba mwisho wa siku hapana. Hiyo siwezi kuchukua. Nauli zangu mimi Kariakoo, naenda zangu Etetu, naenda zangu Kahama, naenda zangu JKT Ruvu. Na nimecheza na bado niko watu wanajua kwamba kuna jemedali, na ndio maana walikuwa bado wanafanya attempt ya kutaka kukupa hela ili usifunge, ili usiwadhuru. Lakini mimi nasema no, tukutane kiwanjani. Na wote nishatesa hao. Simba wanajua Lindi walikimbia, nimewanyoa, wakaja Shinyanga, dakika ya 93 mpira unakwenda kuisha, wanaongoza 2-1, mimi nikaweka chuma 2-2, wote wamelala chini. Young Africa tumenyoa hapo Taifa siku moja. 1-0.
Tumalize Jemedari, kwa namna ambavyo kwa sasa ligi yetu inakwenda, tutegemee kuiona timu tofauti na Yanga, Simba pamoja na Azam itakwenda kuchukua ubingwa ama mpaka kuwe na mabadiliko fulani hivi?
Haiwezekani. Bingwa atatokana na Simba na Yanga na Azam. Tunaiweka Azam by the way. Bingwa ni Simba au Yanga. By the way Azam. Polisi hawezi kuwa bingwa. Sijui nani washika nafasi nyingine. Coast hawezi kuwa bingwa, si ndio wako juu hao? Coast hawezi kuwa bingwa nchi hii. Aina ya timu waliokuwa nayo Na mpira wa nchi hii hawawezi. Coast waliwahi kuwa bingwa nchi hii mwaka 88. Simba ilikuwa mbovu kiasi kwamba ilikuwa inataka kushuka daraja mwaka huo 88. Imeokolewa na Yanga. Yanga umefungwa 2-1. Yanga umetoka nao sare tu. Yanga ukikuwa bingwa, Simba wanashuka daraja. Kwa sababu ilikuwa mechi taifa ilikuwa inachezwa Yanga na Simba. Mkwakwani kulikuwa na Coast na African Sports zikiwa bora kabisa 88. Sawa? Hapa Yanga angepata sare kwa sababu mechi ya kule Coast alifungwa 2-2. Yanga angekuwa bingwa. Lakini Yanga akafungwa 2-1. Coast kule kafungwa 2-2 na African Sports. Coast kawa bingwa huku akiwa amefungwa. Sawa? Mshindi wa pili Young Africa. Lakini wakaenda wakati huu kuna ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano bingwa akawa Sports ambaye ndio alikuwa anacheza Champions League. Coast wakacheza Eastern Central. Coast wakafika finali ya Eastern Central mwaka 89, wakaja kufungwa na Breweries kwa penalty 3-0. No, walifungwa 3-0, sio penalty. Penalty ilikuwa nusu finali ambako Mohamed alidaka. Goalkeeper mwingine alikuwa nafikiri marehemu sasa hivi Hamis Makene. Goalkeeper ndio alikuwa kipa namba 1 akawa Mohamed. Then Simba na Yanga hazikwenda kokote kwa sababu zilikuwa Simba ilikuwa mbovu, itaka kushuka daraja ikaokolewa na Yanga hiyo, lakini Yanga walipokwenda kwenye ligi ya Muungano hakufua dafu. Hakufua dafu, kwa hiyo Coast akawa bingwa wa Tanzania bara, bingwa wa Jamhuri akawa African Sports. Nyakati hizo. Kwa hiyo nikisema leo Coast haiwezi kuwa bingwa, I know what I'm saying. Coast haiwezi kuwa bingwa, Biashara haiwezi kuwa bingwa, KMC haiwezi kuwa mabingwa. Si Mtibwa alishawahi kuwa mabingwa huko nyuma, hawawezi leo kwa sababu hawana squad. Sio. The only team ambayo inaweza ikascare Simba na Yanga ni Azam, ambayo na wenyewe umetoka kuishangaa awali hapo katika mazungumzo yetu. Na nasema kwa squad waliokuwa nayo hawawezi kuwa mabingwa.